Kwa muda wote ambacho tulikuwa tunakishuhudia ni waandishi wa habari tumekuwa tunaripoti zaidi matokeo ya mwisho ya unyanyasaji wa kijinsia. Ukisoma habari nyingi utachokutana nacho ni matokeo ya unyanyasaji wa kijinsia na sio sababu za unyanyasaji wa kijinsia. Kwa tunahitaji kubadilisha mfumo wa kuandika habari, ulenge zaidi kuonyesha chanzo na nini kifanyike. Hiyo moja. Lakini pili, tunahitaji sana kujua mazingira yanayosababisha unyanyasaji wa kijinsia ni mazingira ambayo yamefungwa na mila na desturi zetu. Kwa lazima tufahamu hicho ili tuweze kubadilisha. Lakini kingine, ukisikiliza vyombo vya habari, kwa mfano redio, televisheni na magazeti ukayasoma, kuna uhaba mkubwa au kuna nafasi ndogo sana ya sauti za wanawake katika vyombo vya habari. Utafiti uliwahi kufanyika ukaonesha kwamba sauti ya mwanamke, ambao ndio kundi ambao linaathirika sana na unyanyasaji wa kijinsia, iko chini ya 20%. Yaani 80% ni sehemu ambayo ni sauti za mwanaume. Sauti za mwanamke ambaye ndio mwathirika mkubwa hazisikiki sana. Niliwahi kusoma ripoti ya The Media Quality in Tanzania ambayo inatathmini ubora wa vyombo vya habari. Wanawake hawapewi nafasi. Mwanamke akipewa nafasi kwenye vyombo vya habari, anapewa nafasi kama kiumbe dhaifu. Huo ni udhaifu mwingine. Huku mwanaume anatokea kama kiumbe ambaye ana nguvu sana. Nadhani tunahitaji kubadilika katika ile eneo ili kuhakikisha kwamba unyanyasaji wa kijinsia unaondoka ndani ya jamii zetu, ambapo kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa kutumia mila za nyumba ntobu, nyumba mboke, kuna ukeketaji pia. Na wewe ni mwandishi na unaamini katika mila na desturi hizo. Sasa utakuwaje sehemu ya mabadiliko? Hiyo ni udhaifu wa kwanza. Udhaifu wa pili ambao ninauona, kwanza kukubali kwamba mifumo ambayo ipo na inanyanyasa, inahusika moja kwa moja na unyanyasaji wa kijinsia ni mifumo ambayo inakiuka haki za binadamu. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ambayo mimi naiona katika habari hizi ni namna ya kubadilisha kwanza fikra za watu ambao wanatekeleza matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia, hiyo moja. Lakini pili, kuwa sehemu ya kusukuma mabadiliko ya kisera, sheria na kanuni ili dola na mamlaka ziweze kuchukua hatua ya kubadilisha sheria zake, sera zake. Lakini tatu ni kuifanya jamii yenyewe sasa ibadilike. Jamii ambayo imekumbatia mila na desturi, unaibadilisha vipi? Hiyo inaweza ikawa ni changamoto nyingine kubwa ambayo inakumba vyombo vya habari katika kubadilisha jamii. Na mwisho, habari hizi za masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ni habari ambazo zinahitaji kampeni ya kila siku. Vyombo vya habari vina ajenda zao. Sasa unaweza ukakuta hii inakuwa sio ajenda ya kwanza ya vyombo vya habari. Ndio maana nasema hii ni moja ya changamoto ambazo zinavikuta vyombo vingi vya habari na wanahabari wenyewe.